Hao ambao unaona ni raia ambao wamefika hapa Superdome Masaki kwa ajili ya iftar ya Wasafi, lakini wamezuiliwa kuingia hapa mlangoni, wamekosa iftari. Raia wote, mamia ya watu wameweza kufika hapa Superdome Masaki kwa ajili ya hiyo iftar, na wanamsubiria Diamond waweze kutoa kero zao kwamba ni kwa nini wamezuiliwa, na hii ni siku ya kufuturisha au watu wanafuturisha mastatu, watu maarufu. Vipi kuhusiana na raia wa kawaida? Wamezuiliwa pale mlangoni na mabouncer na walinzi mabodyguard wameweza kuwazuia pale mlangoni, na kama ambavyo naona umati huo wote ukaendelea kusubiri mpaka sasa hivi ni saa 2 za usiku kuelekea saa 3 na bado hawajapata nafasi ya kuingia kwenda kupata futari, na kama ambavyo imeelezwa kwamba hii ni futari na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini watu wa protocol, watu wa mlangoni wameweza kuwazuia raia hawa kuweza kwenda kupata iftar, au sio bwana? Wameweza kuwazuia kuweza kwenda kupata iftari huko ndani. Endelea kwa karibu na sisi, tuendelea kukuletea matukio mbalimbali, na kama ambavyo unaona kuna baadhi ya watu wanaendelea kugomewa pale getini, wanaendelea kugomewa pale mlangoni kuweza kuingia ndani, na wapo raia wengi kama ambavyo unaona hapo, wamekuja kwa ajili ya kupata riziki ya masadaka hii ya iftari, lakini wanazuiliwa hapa kuingia. So ni kwamba lazima uwe umealikwa. Hawa raia wengine ambao wanaonekana labda wametokea mtaani wanazuiliwa. Mastaa mbalimbali wakiendelea kuingia pale, Tessy Chocolate huyo akiwa anaingia. Watoto nao wanasema njaa inauma, wamekaa mpaka chini hapo wanasubiria kuingia, lakini wamezuiliwa kwa sababu huko ndani watu wanaingia kwa protocol. Waandishi wa habari nao wako hapa na raia hapo wakiwa wanaendelea kusubiria chakula hapa, wamezuiliwa kuingia, wamesimama tangia saa 11 hapa tangia saa 11 kwa ajili ya kuingia kwa ajili ya kupata futari.
Tumekuja hapa tujafunga. Diamond una makosa. Tumekuja hapa tumefunga sisi, hata maji hatukunywa. Diamond, kweli hiyo haki? Mama yako tuko nje hapa Diamond, hiyo haki mwanangu? Mimi naongea maskini wenzako wanasema tajiri mwenye hela, mimi maskini sina hela Diamond. Kwa mwanangu tajiri, kwa mwanangu kwa Diamond. Kama mwanangu unaniona mwanangu, kwa mwanangu mimi wala niuma Diamond. Hata maji angalia maji yote huu. Hata maji Diamond, kweli baba yangu. Watu kwa Diamond kwa elimu.
Hata maji hakuna maji jamani. Hata maji tufutu tangu mtafuti tumefuata hata maji tupate maji jamani Diamond jamani. Tuna hali ngumu jamani sisi.
Diamond anajua kama mmefika hapa.
Diamond tusaidie. Tusaidie walitangaza kwenye media. Sema hivi kuna futari. Sisi tusingejua wote sisi sababu sasa TV na futari. Kwa tunaomba basi Diamond atusaidie sisi.
Mmefika saa ngapi hapa leo?
Tangu saa 12 sisi tuko hapa. Tangu saa 12 tuko hapa, tangu saa 12. Tuko hapa tangu saa 12 tuko hapa sisi. Mpaka sisi tumekaa tuko hapa chini. Kuna watu maalum wanaingia humo ndani, sisi tumekaa mpaka saa hizi. Mpaka sisi hivi hatujapiga maji mpaka saa hizi.
Je, mlipokea mwaliko au ilikuwaje?
Mwaliko hamna, sema mwaliko wenyewe kwenye TV tumeona sisi huko kwenye media tumeona kwenye mama kuna mwaliko wa kufuturu hapa, katangaza.
Kwamba watu wote wanakaribishwa.
Wote tunakaribisha sisi tumekuja hapa sisi tumefanya kama sisi tumekuwa machokola kule. Hiyo watu wakubwa ndio wanaingia.
Mpaka muda huu hakuna taarifa yoyote iliyofikia.
Hakuna taarifa tulifikia sisi mpaka sisi tumekaa hapa. Yaani hamna chochote kilichofikia. Sisi tumefuka tangu mchango wa mpaka sasa tujafuturu.
Naomba useme maneno kadhaa kwa Diamond, anakuangalia hapa sasa hivi.
Namuomba Diamond Atusaidie sisi na mama sisi wajasiriamali wadogo wadogo kwanza sisi hapa tulivyokuwepo hapa. Tuna maisha magumu sana. Unaona eh? Atusaidie Diamond sisi hapa tupo hapa nje tumekaa hapa nje. Na tunayo humo ndani. Umeona tunayo na sisi tunamshabikia Diamond, sisi Diamond tuko sana.
Tunamshabikia.
Sisi Diamond kama mtu wetu Diamond. Unaona eh? Kwa tusaidie sisi Diamond sisi. Wamama sisi hapa tumekaa hapa wajasiriamali tuko wengi sana hapa nje hapa. Kwa hiyo Diamond tumeona baba yetu Diamond aje hapa sisi atusaidie sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Kuja hapa kwa ajili yake. Sasa hatudharau. Kanya hapo nje sio vizuri. Yangu ndio hayo tu.
Wazombi
Hawa wakawa ndio wakina mama. Njoo.
Futari inachaguliwa. Haichaguliwi. Futari inachaguliwa. Nasema futari inachaguliwa kwa mtu yoyote yule, futari haichaguliwi.
Ndio.
Hiyo ndo kama futu kwa watu. Unaona, tumekuja watu wote hapa, tuko chungu mzima tumekaa, mama kama sisi anatudhalilisha hapa nje. Unaona, tunakuwa kama omba omba, tuna nani, kumbe sisi tumekuja hapa kufuturu kwa ajili yake, tumemfuata yeye.
Ndio. Vipenzi vyake.
Ndio wadau wake.
Na unampenda Diamond Platnumz?
Nampenda sana, kwa nini maana tumekuja? Wapi singempenda tumekuja.
Pengine labda hajafahamu kama kuna uwepo wa watu ambao wamekuja hapa kwa lengo la kufuturu naye, labda kuna taarifa alitoa kwa baadhi ya watu, ila nyinyi mmekuja bila taarifa rasmi.
Kwa nini atangaze sasa katika TV? Si alitangaza kuna kufuturu, kuna kufuturu, tunafutulisha sehemu fulani. Ndio maana watu tukaja, tunajua sisi kama hapa anafutulisha. Tungejuaje mpaka tukaja hapa kama anafutulisha?
Lakini pia kuna wasanii wengi wamefika hapa. Labda msanii gani wewe ungependa aje kuwasaidia kama Diamond anapokuja kuwasaidia siku ya leo hapa? Msanii gani labda aje kuwasaidia mwingine ambaye umeona ameingia ndani?
Divoice.
Voice nani?
Lakini wana mane waivona mwa.
Mtasubiri hapa mpaka saa ngapi mama?
Hatuna muda sasa hivi tunaondoka. Sasa tutasubiri hapa mpaka saa ngapi? Na wakati hamna kitu chochote kinachoeleweka, tutaka hapa tunangoja nini? Tunaondoka.
Mmejifunza nini kutokana na tukio hili la leo?
Tujifunze chakula kufuturu. Tumejifunza ubinafsi hapa.
Okay, kama ambavyo umeweza kuwasikia raia hao wakiendelea kutoa malalamiko yao juu ya kile ambacho kinaelezwa kwamba wamefika hapa tangia muda, lakini wanakosa nafasi ya kuingia ndani kama ambavyo nimekuelezea, na wakiendelea kutoa malalamiko yao juu ya kile ambacho kinaendelea hapa Superdome Masaki, kwamba wanataka kuingia ndani na wapate riziki kidogo, wapate futari na waweze kupata chochote kitu.